Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na baada ya kuwapokea kuwasajili wakalimani hao, tumeandaa kazi data yao. Kwa hiyo mawakala wote wako katika kazi data yetu. Na wanapofanya kazi ni lazima zile kazi zije BAKITA kupata muhuri wa BAKITA kuthibitisha kwamba kazi hizo tunazifahamu na ni kazi halali. Lakini tunafahamu nje ya BAKITA kuna watu wanaofanya kazi, wengine wakivaa kofia za uongo kwamba ni za BAKITA, lakini wengine wakifanya binafsi, na wengine wamekuwa wakipotosha kazi hizo, kupotosha tafsiri hizo. Nitoe wito kwa jamii, nitoe wito kwa waandaaji wa mikutano ya kitaifa na kimataifa kuhakikisha kwamba wanapohitaji huduma za tafsiri na ukalimani wanakuja BAKITA. Hii ni taasisi ya serikali ambapo katika taasisi hii moja ya majukumu yake ya msingi ni kuratibu swala la tafsiri na ukalimani, na tafsiri yoyote rasmi inatoka katika taasisi yetu. Kwa hiyo ukitaka kupata wakalimani wazuri, wakalimani weledi, wakalimani ambao watakupa kazi bila kuipotosha, njoo BAKITA, tutakupa wakalimani hao, kwa sababu tunao katika kanzidata. Lakini vile vile nyaraka zenu, msidanganyike, watu wasiwaambie kwamba wanafahamu kufanya tafsiri. Tumepokea kazi nyingine zinazoletwa kutoka nje, watu wakilalamika kwamba kazi zimetafsiriwa na hazikidhi viwango. Hii inatokea kwa sababu wanawatumia wafasiri ambao hawajathibitishwa na baraza. Nileta kazi yako baraza tukufanyie tafsiri. Na kazi nyingi pia zinafanyika ndani ya baraza. Wako watumishi wanaofanya kazi hizo. Lakini ziko lugha ambazo tunachukua wafasiri kutoka nje ambao ndio mawakala wetu. Kwa hiyo mnapowatumia watu ambao hawajathibitishwa na baraza, mnapata kazi ambazo hazina ithibati, lakini mnapata kazi ambazo hazikidhi viwango. Kwa mahitaji yoyote ya tafsiri na ukalimani, tafadhalini sana, karibuni Baraza la Kiswahili la Taifa, BAKITA.
Jina langu ni Mnata Daniel Resani, ni mkurugenzi wa maendeleo ya utamaduni Tanzania, niko Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Na katika suala hili ambalo limetukutanisha hapa, mkutano wa leo, mkutano ambao umewakutanisha mawakala wa ukalimani na tafsiri, ni kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa BAKITA, akionyesha kwamba katika lugha tuna misimbo mikuu miwili. Tuna msimbo wa lugha ya maandishi, tuna msimbo wa lugha ya kuzungumza. Kwa hiyo wapo watu ambao wanahitaji huduma hizi kutoka katika mataifa mbalimbali kulingana na kukua sasa kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo wanapokuja wanaunganishwa moja kwa moja na Baraza la Kiswahili la Taifa kwa ajili ya kupata huduma ya ukalimani na huduma ya tafsiri. Lakini mimi kama serikali ninachotaka kusisitiza tu wananchi ni kwamba sasa serikali inacho chombo maalum cha ukalimani na tafsiri ambacho ni Baraza la Kiswahili la Taifa. Kwa hiyo tunawahimiza wananchi wote pale walipo, unahitaji huduma ya kutafsiriwa, unahitaji huduma ya ukalimani, waone Baraza la Kiswahili la Taifa. Lakini mwelekeo wetu sisi ni kuhakikisha kwamba baraza linaendelea kuwa imara zaidi, linafanya majukumu yake ipasavyo, linarithisha kiu ya Watanzania ambayo wanahitaji kupata tafsiri na ukalimani ambao ni sahihi na unaofanywa kwa weledi, unaozingatia viwango. Naendelea kuwaita wale wakalimani na wafasiri ambao wanafanya kazi huko mitaani waweze kujisajili Baraza la Kiswahili la Taifa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatambulika na kazi zinapokuja wanaunganishwa moja kwa moja na wateja kuliko kuendelea kufanya mtaani kwa ukanjanja na hatimaye wanaharibu tamaduni zetu za Watanzania ambazo tunataka kila kitu kienende katika sheria na taratibu za nchi.
Jina langu ni Gossage Idi Masudi. Kutoa wito kwa wale ambao tayari ni wakalimani na wale ambao wana nia ya kuwa wakalimani, kuambia kwamba fani hii ni fani ambayo ina changamoto kubwa na ni fani ambayo lazima tuipe umuhimu mkubwa, kwa sababu wakalimani unapokuja kwenye hadhira au mikutano ya kimataifa, lazima kama mheshimiwa mwakilishi wa wizara kusema, lazima uweledi uwepo na ukalimani uwe wa hali ya juu. Hivyo basi, nachotaka kusema ni kwamba wito wangu ni wakalimani kuendelea kujinoa, wakalimani kuendelea kujifunza, wakalimani kuendelea kusoma magazeti, kusikiliza na habari na kufuatilia yale yanayotokea duniani. Maanake ukalimani Ukishasoma sio kwamba ndo mwisho. Dunia hii inabadilika, mambo yanabadilika, misamiati inabadilika. Kwa hiyo ili mtu uweze kujua misamiati inayoendelea sasa hivi au ambayo iko kwa nitasema misamiati ambayo mfano kwenye tehama kuna misamiati mipya, kwenye teknolojia zingine vile kuna misamiati mipya. Kwa hiyo wito wangu kwa wakalimani na wale wanataka wakalimani ni kuendelea kujifunza na kujinoa.
Athmani Soji Mtasha ni ASP wa polisi na ni mfasiri wa Jeshi la Polisi Tanzania, lakini pia mfasiri wa nje wa BAKITA. Ninapokuwa mimi tafsiri, nafanya biashara na wewe anayemfasiria. Kama ni Mwarabu, ni biashara kati yangu mimi na yeye. Mkono wa jukwaa la wafasiri haupo, mkono wa BAKITA haupo. Isipokuwa nikitaka kwenda BAKITA sasa naweza nikajitahidi, kwa sababu kuna ule muhuri, talazimika niende BAKITA nikaombe ku approve ndio wagonge muhuri wao. Sasa mimi naomba ili ufasiriwe mzuri, tuwe na kitu kimoja ambacho kinaweza kumshughulikia mtu, kumfutia leseni. Mfano kuwe na leseni tulipie kama hivi tunavyolipia. Si mbaya, mnaweza mkaona kama tabu, lakini bora tuwe hivyo. Kuna mwanasheria anambia umefungiwa kwanza leo, huruhusiwi kwenda mahakamani. Na sisi ifike mahala BAKITA mwe na mkono, mtusajili, mtupe semina, mafunzo, mtupime uwezo na tuwe tunapanda vyeo. Kuna mfasiri mwandamizi, kuna mfasiri labda daraja la kwanza, la pili. Mfano mimi leo nikiambiwa mfasiri namba ngapi sijui, lakini mimi najiita mwandamizi. Kwa ufasiri wangu wa miaka niliyofanya na documents zote tafsiri na zime mahakamani, mahakama kuu, mahakama ya rufaa, na watu wanafungwa wengine na tunakaza. Sasa yote haya ninakuwa najiona kwa nilipofika hapa mimi ni mwandamizi. Najipa mwenyewe. Nani ananipandisha cheo? Kwa nadhani ifike mahala mtupime kwa viwango mbalimbali ili hata sisi tukikutana tunaambia huyu ni mfasiri wa Kiarabu lakini daraja lake mimi nimemzidi, mimi ni senior. Mimi ni principal labda au mimi mwandamizi au ni wa daraja la pili la tatu namna hiyo. Kwa hiyo nadhani ni utamaduni mzuri. Kwa hiyo nimeona katika agenda hapa kuna masuala kama hayo, basi tuyadhibiti vizuri, tuunganishe wafasiri wote na wakalimani, tuwe daraja moja, tukutane pale, tukae, tunywe chai, tubadilishane uzoefu. Akitokea adui kutaka kuharibu hii biashara yetu, rahisi kumdhibiti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.